Kitabu kile cha Wagalatia, Galatia 6 mlango ule wa 7 na 8. Neno la Mungu linasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Safari ya mwanadamu kwenda mbinguni, safari ya mwanadamu kwenda motoni inaanzia hapa hapa duniani. Kwa hiyo chochote kile tunachokifanya hapa duniani kwa kusaidiana na Roho Mtakatifu, matendo hayo tutayavuna, tutayavuna hapa duniani na mwisho tutayavuna kwenda katika uzima wa milele kama Biblia ilivyosema. Upande wa B, mwanadamu ni mtu au ni roho yenye matakwa yake ambayo inaishi, inakaa ndani ya mwili, na mwili ni mavumbi ambayo yametengenezwa hapa duniani. Sasa na mwili na wenyewe una matakwa yake. Haya matakwa ya mwili ndiyo mtu anaweza akapanda kwenye matakwa ya mwili, mwisho yake, mwisho wa siku matakwa ya yule mwanadamu yakaharibika, kama neno la Mungu lilivyosema. Zipo aina tofauti tofauti za mbegu. Mbegu ya aina moja ya kwanza ni maneno, maneno yako. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Umeita watoto wako nguruwe, mbwa, malaya, mizaha. Aina nyingine ya mbegu, mambo ya siri. Twende katika kitabu cha Mathayo. Kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Umedhulumu watu, umenyang'anya watu mali zao, umefanya fitina na watu, umewadhulumu, umesema uongo, umefanya mambo magumu mabaya kwa watu, hata kwako wewe mwenyewe. Umefanya fitina, umefanya visasi, umepanga njama mbalimbali ya kudhulumu haki za watu, alafu kafikiri kwamba hizo njama ni za kikundi chako wewe mwenyewe na watu wako, kwamba hayo uliyoyafanya hautaweza kuja kuyavuna. Ngoja nikwambie siku ya leo, Mungu hasemi uongo, Mungu hadhihakiwi. Kila kitu ambacho amepanda mwanadamu amepanda, atavuna hicho hicho. Hakuna mtu mwingine wa kuja kuvuna uovu wako. Unajinenea mabaya, unasema wewe ni maskini. Nani alikwambia kwamba wewe ni maskini? Ni kitabu gani, ni sehemu gani katika neno la Mungu limesema kwamba mwanadamu aliumbwa mmojawapo katika wale walioumbwa kwamba mmojawapo ni maskini? Kwa mbegu gani? Mbegu gani uliipanda wewe ili uje upate amani na furaha? Kwa mbegu gani ambayo unaipanda leo? Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Utaki kujenga ufalme wa Mungu. Leo ukipata shida, hey Mungu, hey Mungu, unamkimbilia Mungu. Kwa kipi ulichokipanda wewe? Kwa kitu gani hasa ambacho umekipanda ambacho Mungu atakukumbuka nacho? Kwa mbegu gani uliyoipanda? Ukienda kwa waganga utatoa hela nyingi, ukienda hospitali utatoa hela nyingi, lakini kanisani unapeleka change. Kwa mbegu gani ambayo leo unataka utajirike? Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Unapanda uchoyo, utavuna uchoyo. Sijui uko katika nafasi gani. Labda ndio unapanda, bado unaendelea kupanda, labda unaendelea kumwagilia, labda uko katika sehemu ya kuvuna. Kwa hiyo iko neema, iko neema sasa hivi unaposikia ujumbe huu. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Pendwa, kama unataka maisha yako yaende vizuri, usije ukavuna uharibifu. Ni wakati wa kung'oa sasa. Ng'oa, omba, yang'oe yote, reverse, tengeneza, jitamkie maisha yako mazuri, tamkia watoto wako maisha mazuri, tamkia watu wengine baraka. Unataka baraka kila siku.
Mungu nibariki, mbona mimi sibarikiwi? Wewe ulishawahi kumbariki nani? Hakuna hata siku moja ulishawahi kumwambia mtu ubarikiwe. Mungu akubariki sana kwa ujumbe huu mzuri. Zingatia haya niliyokuambia, tubu, na kama ulipanda mema ubarikiwe sana. Naendelea kufanya hivyo. Mungu akubariki sana wote mnaoniangalia katika jina la Yesu Kristo.